Lakini leo ni siku ambayo inasikitisha kwamba mtu mzima, mzazi kama Jackson anaweza poteza pressure, poteza maisha kwa sababu ya ugonjwa wa pressure na ni emergency, na hakuna mtu pengine achukue hatua yoyote ambayo ni ya maana. Hiyo inaeleza kwamba malalamishi yote tumekuwa tukisikia kutoka hizi hospitali yetu na ni ya kweli, kwa sababu leo hii kuna mwenzetu ambaye ametupoteza kwa sababu ya utepetevu tu, ama kwa kimombo inaitwa negligence ya madaktari na wale wahudumu wote wa afya ambao wako pale, kwa sababu kuna vifo ambavyo kama pengine hatua zingechukuliwa za haraka tungemuokoa yule ndugu yetu. Mamake yuko hapa ataeleza zaidi, lakini kitu ambacho tunahimiza county, nyinyi tukiongea na nyinyi watu wa kule juu, governor nini anasema kuna mabadiliko mengi sana, lakini swali kuu ni kwamba mbona bado maisha yanaendelea kupotea? Watu wamekuwa wakilalamika, watu wanasema ati hizo ni video sijui za TikTok sijui za lini, lakini hapa tuko na mtu ambaye amepoteza maisha kwa sababu hatua ya haraka haikuchukuliwa. Na sisi tunataka mambo yakome, kwa sababu sisi ni walipa ushuru, jukumu letu ni kulipa ushuru na jukumu lao ni kutupatia huduma. Lakini kinachozungumzwa huku juu na kinachofanywa huku chini kuna utofauti mkubwa sana. Sasa hata paka watu wanaogopa kwenda katika hizi hospitali hizi za umma kwa sababu wanaona pengine hawatapata huduma ambayo ni ya maana, na pengine kukikoseka kitu kidogo tu maisha yanapotea. Sasa huyu ambayo tumempoteza hapa ni mtoto wa mtu, ni mzazi wa watoto wawili wako hapa. Sasa hii ni jukumu letu sasa tuhakikishe watoto wake wanasoma, na ambalo ni jukumu zito sana. So mimi nahimiza serikali ya kaunti ya Mombasa waache huu utepetevu ambao wako nao. Na governor, kama wewe uko huko juu na uelewi nini kinaendelea huku chini, basi huku chini hakuko sawa. Na hiyo ni kitu ambayo yafaa uielewe vizuri sana. Wenzako katika kaunti zingine hata saa ingine hujifinika uso, wakaenda wakatembea wao wenyewe wakaona hali halisi iko vipi. Lakini wewe kama utakaa kule tu, watu watakuwa wanaumia huku na wanakudanganya kuna kazi ya maana inaendelea hapa chini.
Mimi naitwa Veronica Kuthea Munyoki, na huyu mtoto ni mtoto wangu. Alikuwa na pressure na alikuwa pia na ugonjwa kama wa moyo, ile kukosa kupumua. Nilipompeleka Port Reitz saa 9 za usiku, sikuona wakimshughulikia. Wakaanza kutumatuma ndawa, nenda kule, chukua ile, chukua ile. Ikiwa haijafika saa 3, nilikuwa nimemaliza 7,000 na saidiki. Nikaja nyumbani kuja kunywa chai, manake mimi huwa niko na pressure pia. Nikanywa chai nikarudi kule. Nilipomwangalia mtoto wangu nikaona hali yake si nzuri. Na amewekwa nje na wamesema wamemwandikia kulazwa, lakini amewekwa nje ya hospitali. Nikawauliza, na kama mlisema atalazwa, si mumweke kule ndani ya wodi. Na sioni zile ndawa nimenunua, mbona sioni kazi yoyote imefanyika? Daktari akanyamaza. Tukakaa, ilipofika saa 9 bibi yake akatoka nje na dadake ndio alikuwa naye kule ndani. Wakaja akasema, mama, ile kupumua imeanza tena na pressure yake inaonekana imepanda. Nikaenda hapo ndani nikamuita huyu daktari, daktari nataka naomba tuongee. Sema, wasema nini? Kamwambia naomba niandikie transfer ya mtoto wangu nimpeleke Makadara, maanake sioni akiendelea vizuri hapa. Ati wasema nini? Akamwambia naomba niandikie transfer mtoto wangu nimpeleke Makadara, maanake sioni mkimshughulikia. Aliniangalia hivi na akanitusi, akaanza kunisukuma sukuma hivi, toka we mama, usilete kelele hapa, toka mwanamke. Sasa mtoto wangu kama ulinipatia nini, kama ulimwandikia hiyo transfer hiyo, saa niliwaitisha mtoto wangu angekufa. Kilio changu ni hicho, wanachezea watu sana. Mtu mzima kama mimi nasukuma hivi na daktari, songa songa, nenda kapigie kelele zako huko nje, yanisukuma.
Wana pesa, hajui pesa inatoka kwa mtu wa chini, pesa inatoka kwa maskini, pesa haitoki kwa tajiri.
Kukatokezea mwanamke kule, soja wa pale, akaja akamuuliza huyu daktari, mbona huyu mama ni mzima na nilisikia vile alikuuliza tangu saa 10, mbona unamsukuma?
Na hakuna siku tajiri upiga kura, maskini ndo tunapiga, na huku twafa twapigia watu tukifa tu,
Akamwambia wewe naye rudi huko kazini zako.